Haya yote
Kwanza kamati ya mashindano haya ya Muungano iliwasiliana na mimi, bwana, mbona timu inafika fainali hatukuoni mwenyekiti? Nikawaambia nipo kidogo likizo, nimeenda Qatar nakula kidogo maisha huku, nasubiri jambo la Meja Jenerali Isamuhyo.
ilikuwa Qatar.
Alikuwa Qatar, yes.
Sio Tanga.
Tanga duniani wawili wawili, duniani wawili wawili.
Mm. Ali wewe.
Kama ulimuona mtu kama mimi Tanga, basi huyo mtu sio mimi.
Na kile kidege kwa cha Tanga kile cha kule.
Hapana, nilikuwa Qatar Zai.
Hata ipo kulipiga Tanga.
Hip hop nilipiga nikatuma, nilikodia studio moja kule Qatar. Yes.
Hongera.
Baada ya hapo sasa, mashabiki wa Yanga wakanitumia sana message, piga sana simu, bwana, kama tumekuwa poa huku, hakuna tena mzuka, watu wadogo huku wanatamba sana, na kwa hiyo tunaomba uje. Sasa mimi wana Yanga tena wakishanijia maelekezo, mimi nani niyapinge? Kwa hiyo nikakatisha likizo yangu, nikatua straight na Qatar Airways leo hapa na nikashindwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo nilipotua ndivyo hivyo, nikatoka pale airport nikaanza kazi ya kuizunguka Zanzibar. Nimetembea sana Zanzibar leo, piga sana mziki hapo, piga sana madufu, tumetembea na mwisho tukaenda kule kwenye kuruka kule baharini. Watu wakawa wanabishana, huyu anaweza kuruka, hawezi. Nikamwambia tulieni, mimi ndo shughuli zangu. Yaani kama nisingezaliwa binadamu siwezi nilikuwa naishi majini. Umeelewa eh? Basi nikamwambia pigeni nyuma, nikarudi nyuma, nikaruka pale kwenye makachu karibia kabisa na boti zile.
Na msuli wako ule.
Yaani sio kuruka, nilipaa. Yes, niliruka. Mbona nguo zimeloa hizi? Eh.
Haujatoka msuli kwenye mwili.
Hajatoka. Imefungwa vizuri. Sasa unajua na maswali yake.
Hapana, msuli maji.
Haujatoka. Si video amerekodi wale mtaona.
Haya, sawa.
Haya hukutoka, nimepaa hapo nikaibuka nao.
Tutaziona. Haya.
Kwa hiyo nimeuchangamsha mji wa Zanzibar leo, kila mtu amejua kwamba kesho hapa kuna fainali ya kwenda kupigwa, na ndio kazi yangu sasa, mwenyekiti wa wasemaji.
Mm. Mm.
Nimetanguliza watoto wadogo mwanzo, kina Ibwe hapa, kina Zaka, kina Huseni Masanza, wamekuja wamepiga piga kelele. Sasa hivi tunapozungumza nyie, mimi na nyie, kesho watakuwa wamewasha TV zao wanaangalia fainali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja sasa kuongeza mvuto wa jambo lenyewe la kesho.
Mm.
Ogopi kwa sababu tarehe 29 fainali ya Muungano, huku tarehe 3 kuna dabi.
Unajua
Wewe unakuja na hizi kaheka zako.
sisi kama Yanga Afrika, narudia kusema tena, hakuna timu duniani Yanga tunaiogopa. Sisi Yanga tunaheshimu tu mpira, lakini hakuna timu tunaiogopa sisi kama Young Africans Sports Club, iwe Simba, iwe Pamba, iwe Barcelona, iwe Bayern Munich, hakuna timu tunayoihofia as long as ni timu za mpira wa miguu, quality itakwenda kuzungumza kwenye pitch.
Mm.
Kwa hiyo sisi hata hizi dabi zingepigwa 10 mfululizo, yaani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tungezicheza na tungepambana tushinde zote 10 mfululizo, kwa sababu uwezo huo tunao na quality hiyo tunayo ya kudeliver. Kwa hiyo hatuna hofu. Na wana Yanga nimeona yani katikati hapa kama waandishi mmekuwa mkiwatisha hivi kama mmekuwa mkichambua tu upande mmoja kwamba atakulipa kisasi mwaka huu mwaka huu, yani mmekuwa kama mnawapa hapa hofu hivyo wana Yanga. Niwaambie Yanga ndio ile ile, hakuna kilichobadilika. Moto utakaowaka ndio utakaowaka tena na kesho, yani hakuna kitakachopoa. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe uhai, kesho tukaamke salama.
Mm. Ilikuwaje sasa ukatabiri kwamba pengine fainali mtacheza Young Africans na Mlandege au hao mlikuwa hamwataki?
Ule ulikuwa mtego, ule ulikuwa mtego, no, ulikuwa mtego. Nilikuwa nimeseti mtego wajitutumue kwamba si hatuwezi kukimbia.
Mm.
Yaani kweli wanasemaga duniani, plan vitu vyote, usiplan kitu chako na Mchaga.
Mm. Eh.
Panga mambo yako yote, usipange jambo lako na Mchaga. Selemani Mwalimu kawauza wenzie.
Eh. Kawachoma.
Yaani panga vitu vyako vyote maishani. Hii si Mchaga anajua.
Anaelewa.
Usipange jambo ukamwamini Mchaga. Selemani Mwalimu ambaye ni Mchaga mwenzangu kawauza wenzie, kafanyiwa sabu, kaambiwa kakalega kati ya uwanja, kaenda kaweka. Hivi mlifuatilia ile mechi vizuri nyewe?
Mm.
Baada ya goli kuingia, mashabiki ndo walishangilia, viongozi wao wote wakawa wamejinamia, anajua Sele katuponza lawama tena.
Mm. Ali.
Dabi sio mchezo nyie, wewe dabi ukafuata kichwa kichwa tu. Kwa hiyo zile sura zao mlizotazama nikaona tayari Sele Sele Sele
Mbona kama unalana Sele? Mbona kama unalana
Kwamba ulikuwa serious
Sele Sele
Sele?
uwezo.
Sele.
Sio kwamba wamefanya hivi ili kuja kuonyesha kwamba na nyie hawawezi kukimbia, kwa sababu hata Selemani huyo huyo alisema watu mlikuwa mnasema Simba atakimbia.
Na mimi nitumie fursa hii kumshauri Selemani Mwalimu, ni rafiki yangu na of course ni mkabila mwenzangu, kwa hiyo nampenda.
Mm. Mm. Watu wa kusini, kaskazini.
Embu acheze mpira Sele, mambo ya mdomo haya atuachie sisi. Yaani Sele pale klabu yake na wasemaji, Acheze boli, asijitie kwenye katikati ya majadiliano.
Mm.
Mimi kama mkabila mwenzie najikaza mno kumbomoa. Yaani najikaza mno mwanangu Sele kwa sababu ndo mwanangu.
Unajikaza, ngumu kumtetea Sele.
Lakini naona anapoelekea ni ngumu kumtetea. Sasa nimuombe ndugu yangu Sele, cheza tu boli, maneno hebu yaache, sisi ndo kazi yetu. Hapo kuna msemaji wako mwache tangulie mbele. Maana sasa Sele kila mechi ikiisha anakuja mbele kujifanya kama anaitaka Yanga. Lile goli lake la offside hapa lisimdanganye kwamba Yanga anaimudu. Ajiandae vizuri, atoe pressure, aje acheze mechi yake, atakutana na kina Baka, mechi itakuwa nzuri inshallah.
Wamejipanga na wao pia kwamba safari hii kombe liko uwanjani, basi mechi ni mechi na hawaogopi.
Tulileta watu kutoka Egypt pale kwa Mkapa. Kombe la RBC lilikuwa liko uwanjani na wakachukua mbili pale. Sio tukio la kwanza. Ndio maana nasema nyie kama mnawadanganya hivi, mnawaingiza sasa na historia.
Wamesema tusiende na historia. Ahmed jana amesema tusiende na historia.
Kweli sasa na historia. Sasa na nini sasa?
Na hii ilikuwa current events yapo mbele.
Kwa hiyo hizi sita tulizowafunga tuziache. Yaani tusizungumze hizi sita. Wao wangeweza.
Wana ubora hivi sasa.
Wao wangeweza. Yaani wewe umpige sita Simba mara sita mfululizo usizungumze.
Wako bora sasa hivi.
Wao wangeweza kunyamaza. Yaani sisi hatuwezi kunyamaza. Hii yaani kwenye rekodi ishawekwa hii kwamba Yanga katika michezo 7 aliyocheza na Simba, Simba aliambulia sare moja na goli moja la offside akafungwa mara sita. Yaani hiyo imebakia kwenye historia, hatuwezi kuacha kuizungumzia, itadumu milele na milele.
Wanasema wanaanza upya kwenye dabi hii na dabi inayofuata. Meja Jenerali Isamuhyo
Hizo za nyuma wanazifuta.
Wafute wao, sisi tunazo. Sisi hatuwezi kuzifuta.
wanaanza upya.
Sisi tunazo na ndo
Ali, mbona anaonekana kama anaamudu sana?
sasa shida yenu nyinyi ni moja. Hizi mara sita ambazo tumeshinda Yanga, hatukushinda kwa sababu wao walikuwa wanajiangusha. Tulishinda kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hizo mechi. Kwa hiyo hata kesho tunakwenda kupambana kwa uwezo mkubwa wa kushinda pia na hiyo mechi. Wao wajiandae kama wanavyojiandaa, sio jukumu letu. Wao watakutana na Yanga Afrika kwenye pitch. Yaani uzuri ni kwamba game hii inaanza kupigwa hapa Guantanamo, tukimalizana hapa tuko kwenye boti moja, wakulia wanalia, wakufurahi wanafurahi, tunaenda jeshini.
Nakufurahi.
Yaani hakuna kupumzika. Ehe, tutapumzika tarehe 4 kuulizana ulivuna nini kwenye mbili?
Na jeshini.
Hapo ndo pabaya hapo.
Kusikiliza kwambia mnaenda jeshini.
Hapo mnaona mlikuwa hapo message nyingi kweli. Njoo zungumzie kuhusu uwanja. Sisi tulitoa maombi TFF baada ya kuona bodi ya ligi, baada ya kuona kwamba tangazo la uwanja linachelewa. Tukawaomba bodi ya ligi kama inawezekana pale Bunju tuende tukajenge tu majukwaa tupige mechi pale.
Bunju ipi ule uwanja wa mazoezi?
Uwanja wa mazoezi.
Mo Arena.
Yes.
Ali.
Tuliwaandikia bodi ya ligi kwamba wanashindwa kutangaza uwanja. Twende Bunju tukapiga. Tukatwanga. Lakini nimewaelewa walivyochagua Meja Isamuhyo. Kimsingi Benjamin Mkapa imefungwa. Unajua hata mechi ya kwanza, ninyi wachambuzi na waandishi baadhi yenu mna twist hiyo story. Hata mechi ya kwanza iliyopigwa New Amaan Complex, uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa na shughuli. Ule uwanja sio wa Simba, sio wa Yanga jamani. Tuelewane hili jambo. Ule uwanja ni uwanja wa serikali. Hata wewe zao ukitaka kuolewa unaweza kuukodi ule uwanja ufanye harusi yako pale. Sio unaelewa vizuri eh? Au ndoa iko mbali?
Mbali sana.
Ni vitu visivyowezekana. Ni uwanja wa serikali ambao unakodishwa na mtu yoyote, sio mali ya Simba, sio mali ya Yanga.
Haviwezi.
Kwa hiyo sisi wakati wa mechi yetu uwanja ulikuwa umekodiwa na shughuli nyingine, tukaambiwa hamwezi kucheza, ratiba ya bodi ya ligi haisogezwa mbele, Yanga tafuteni uwanja, tukaja hapa New Amaan Complex. Wenzetu pia wamekwenda, uwanja umefungwa, una matengenezo, wakatafuta uwanja mwingine, wakaona waendelee Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo hakuna kibaya
Mko tayari?
Sisi ule uwanja ni uwanja mzuri pichi ni safi na kila kitu
Hamna shaka.
Na uzuri pale jeshini sasa pale hakuna michezo ya kufikia na kufukua pale.
Eti
Ulinzi umeimarishwa.
Ndio sisi Yanga tulichofurahi. Yaani katika uchaguzi wao wamechagua pia kwenye uchaguzi wetu sisi. Tulikuwa tunaomba dua wachague uwanja ambao itakuwa ngumu kufikia na kufukua. Wameenda jeshini pale.
Ali
Pale asubuhi saluti, mguu pande, jioni mguu sawa. Utaingia wapi?
mnaondoka.
Yaani utaingilia wapi ukamwage vitu pale? Asubuhi mguu sawa.
Wasi ndo wenyeji wameuzoea.
Wenyeji wa kwao.
Wanashinda kule kule karibu.
Wakishinda karibu.
Uwanja wao.
Ndio kitu mnadanganyana hivi. Pale ule uwanja wa nani?
Wa JKT, wa jeshi.
JKT si jeshi. Kwa jeshi lote Simba lile. Yaani jeshi lote Simba lile, jeshi lote lile.
Unataka kusemaje?
Nataka kusema kwamba ule uwanja wa jeshi
Kwamba hata wao hawana mamlaka.
wakijua huku. Sisi tunajua tukutane Isamuhyo.
Nyuma. Ali, kiuhalisia sasa, hali ya kikosi ikoje, morali, lakini pia tumeona viongozi wamekuja, Arafat Haji, Engineer Hersi, wewe umetia timu hapa kwamba mko serious na kombe mnalitaka.
Yeah. Yeah, sisi tuko serious. Na kila mchezo ambao tunakwenda kucheza tunafahamu ni Kariakoo Derby yenye msisimko tofauti.
Ina timu moja ambayo ni kubwa na ina timu moja ambayo ni mnyonge kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo msisimko wake, mmoja anataka kuendeleza ukubwa wake na mmoja anataka kufuta unyonge. Kwa hiyo hiyo pekee imetupa sababu sisi hata kama kusingekuwa na kombe kesho, tukapambane tushinde mchezo kwa ajili ya kuendeleza ukubwa wetu. Unajua mechi ya kwanza ukiangalia vizuri ambayo tulicheza New Amaan Complex, kitu pekee ambacho tuliwaachia wenzetu na wakanufaika nacho, maana manufaa makubwa ya Simba ni kupata sare. Kitu pekee ambacho walinufaika nacho siku ile, tuliwaacha wakawa na confidence kubwa, alafu sisi tukaingia kawaida, tukaingia nomo. Kwa hiyo wakatushtua pale uwanjani, wakaanza na tempo ya juu, wakakimbia sana, lakini bahati mbaya hawakuweza kufunga goli. Sasa mechi hii tumewaambia kina Duke Oga Abuya, tumemwambia Damaro, ikibidi kufa, ikibidi kufa, kafie kesho uwanjani, wana Yanga tutakuzika, kwa sababu tunataka heshima. Tumewaeleza clear kwamba hatutaki maneno haya yanayozungumzwa.
Hamtaki zile dharau tena.
Maana kuna mtu kasema kwamba walikuwa wanaangalia mechi wakawa wanaomba dua na Yanga tulivyomfunga Azam wakashangilia.
Fanya sherehe.
Hiyo kauli imetufikia na tukawaambia wachezaji hizi dharau inabidi zifike mwisho.
Wamefanya sherehe.
Mtu kama unampiga akomi, piga tena. Kwa hiyo tumwambia wachezaji wote wote, mwambia Max ile ya Azam kafanye mara nne yake, twendeni mkajitoe, kwa sababu wana Yanga sio kwamba wameridhika na kumfunga Simba mara sita, nataka tumfunge hata mara 50 ikiwezekana, na jukumu hilo ni la kwenu nyie. Dabi kile inavyoitwa leo ni mchezo mpya, tukapambane tushinde. Mechi iliyopita ile hatutaki ajirudie tena, yani ule ubaridi ubaridi ule, tuachie mpira hakuna. Ndio maana tumwambie ikibidi mtu afe, afe kesho uwanjani, tutakwenda kumzika kama shujaa wa Yanga, tutasherehekea ubingwa wetu. Tunataka wakapambane 100%. Hakuna mambo tena ya nini, hakuna. Tunataka ubingwa na tutakwenda kuupambania kwenye pitch inshallah.
Kwa wachambuzi wamalize maneno yao leo usiku.
Kwanza ameanza kubadilika baada ya hapo, unajua siku ile bwana Simba alipomfunga Mlandege, yani imechambuliwa kama Simba akatoka kumfunga Al Ahly.
Mkasaulika nyie mnamtoa Azam.
Yani
Sauti.
timu iko nafasi ya 13 ligi ya Zanzibar, nafasi ya 13, 12 nafikiri upo huko, 12.
Nafasi ya sita, ya sita saba.
Mlandege,
Saba.
subirini hapa, subirini, mnaanza uongo hapa.
Labda kama kashuka juzi. Sita saba.
Ngoja tu, si unajiridhisha?
Sio uongo. Eti
Sawa,
Ambaye tujiridhishe,
wa huku.
ni namba
Nafasi ya
si
7.
saba.
unajiridhisha?
Sawa.
Tulieni hapa, mbona mnakuwa mna wasiwasi?
Tusigeuke wachambuzi.
Nafasi ya 13 tena.
Tulieni hapa. Msimamo uko wapi? Msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar huu hapa.
Mlandege nafasi ya saba.
Mlandege nafasi ya 12 ni Mafunzo.
Yeah. Wale mafunzo waliocheza nao
Mafunzo wale wa timu ya mwanzo walicheza nao.
Kwa hiyo wamecheza mtu wa 12 wakamtoa na mtu
Wa
wa
wa saba.
saba.
7.
Yaani top 4 ya timu bora za Zanzibar msimu huu Mlandege na Mafunzo hawapo. Ndio watu wao wametolewa na nyie mmechambua kama ni Barcelona fulani hivi. Sasa kesho ndio siku ya haki.
Sasa maana
Tunakwenda kukutana. Tunakwenda kukutana vizuri. Mungu ametujalia uhai, afya njema. Njooni kesho mpate vitu vya kuchambua.
wanasema hivi Libasse Gueye atakuwepo.
Kesho Shadrack Boka yupo Mayday.
Walimu walikuwa wanapishana hapa, inatoa tafsiri gani kwanza kwenu nyinyi Young Africans? Kwa tunaona upande wa Young Africans walimu walikuja hapa.
Unajua kuna discussions zilikuwa zinaendelea bwana, na ni vitu vya kipuuzi sana hivi ambavyo inabidi niviwekee mkazo. Simba wamekuwa na tabia moja ya hovyo sana ya kutengeneza pressure kwa waamuzi kwenye kila mchezo ambao wanakwenda kucheza na Yanga. Na juzi ndugu yangu Ahmed Ally ametoa kauli moja ya hovyo sana kwenye mpira kusema kwamba mwamuzi akikataa goli letu ndio watajua sisi ujinga wetu ukoje, sijui vitu kama hivyo, sijui consequences zake zitakuwa kubwa sana.
Uko wapi? Uko wapi?
Ni kauli ambayo haina maana. Kwa hiyo kumekuwa na pressure kubwa sana ya waamuzi. Hawa watu wameingilia waamuzi wa nje wakaja kutoka Misri, tukawafunga vile vile, si ndio bwana? Wametaka sio mwamuzi gani apumzike, kaja mwingine, tumewafunga vile vile. Kwa issue sio waamuzi, issue ni uwezo wenu. Ndio maana hata hii nimesikia kwa Dar es Salaam mwamuzi anakuja kutoka Morocco. Mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Wallahi nimefurahi, yaani moyo wangu umekuwa na amani kwa sababu tunataka mechi ichezwe tuwashone kama ile ya Misri. Yaani watoke wapigane wenyewe, wasitafute mtu wa kufanyaje wa kumsingizia. Hii ni tabia ambayo hatutakiwi kuichekea. Waamuzi ndio wale, yani mwamuzi katangaza mechi bado imetangazwa nani?
Bado. Wa huku.
Sijui, lakini palikuwa pana hizo Msomali. Haya, eti Kisugu bado. Haya, Kisugu eti anaamka naye Kisugu na nyie mnampelekea maiki, eti Kisugu anasema yule refa sio Msomali ni mshabiki wa Yanga tawi. Kweli kabisa, na nyie mnapost yani kama ni habari.
Mtu wa hovyo tu, kwanza nauli ya kuja kakosa. Nauli ya kuja huku ukakosa, Kisugu kaniomba mimi asubuhi. Subiri.
Kisugu laini yako
Kisugu nauli hana. Ngoja yuko wapi hapa?
Unamuua hewani.
Unamuua hewani.
Mtu wa ovyo yule Kisugu. Anakuja eti anasema kwamba Mikoi Kisugu yuko wapi hapa? Asubuhi.
Laini yake.
Nikamwambia Ali Mikoi huyu hapa.
Umemtumia?
Hana nauli ya kuja. Mtu yuko zake Tandale anaanza kuponda waamuzi. Tandale kakaa pale. Waamuzi wale bwana wa kule nauli na kamaliza kuongea, bwana Ali mfanyie mpango nifike Zanzibar. Nikamwambia haya umeponda waamuzi. Haya huku sasa unakujaje?
Na umempa.
Alimpa sasa, mimi si mtu muungwana. Mimi ni mtu muungwana. Najua wengi wana njaa.
Lakini ndio umempasua hewani.
Wengi wana shida. Kuna shida? Kama ame mind asiniombe tena. Hawa nirudishie.
Arudishe.
Tabia hii sio nzuri, nawaambia. Kuwataki waamuzi, yani mpaka mashabiki wa kawaida anaweza mwamuzi jina akamtaja na akamponda na watu mkachukua, sio sawa. Tuwapeni uhuru awe kamati ya muungano wachague maamuzi yoyote. Na mimi wanapenda muungano pia, hata kama angetoka Oman angemleta. Kama muda ungekuwepo, hata angetoka Oman kokote, yani basi nimetoka kuongea mcha kama hiyo kitu inawasumbua basi wajichague wao.
Ila wao walisema wajichague wenyewe.
Ndio nimesema yani kama hiyo kitu cha waamuzi kinawasumbua, kamati ya muungano sio wako wapi katibu? Ningemuomba awape fursa wao kuchagua. Bwana Ahmed unaweza kukimbia dakika 90 kwa filimbi. Mwambie. Bwana nani mzee Magoli unaweza kimbia kusha kibendera. Wape yani kwa nini tuwe tuna mjadala mikubwa ya waamuzi? Yaani tunaacha kujadili mchezo utamu wake na nini? Tunajadili vitu vya ovyo ovyo tu. Wachague wao basi. Yaani wangewapelekea makaratasi, pangeni nyinyi mnataka achezeshe. Yanga tuko tayari. Sisi yote tuwachezesha tu. Sisi tunaamini tuta timu. Wewe ile depu umeliona lile depu lile. Lile depu umeliona lishapona liko vizuri.
Okello pasi zake.
Kuna mtu alisema Okello angekuja kucheza
Kwanza ndo MVP wa haya mashindano, Allan Okello. Definitely. Ndio mpaka
Dube anaongoza pia kwa goli tatu.
MVP wa hii tournament ni Allan Okello.
Tayari umeshamchukua.
Sio mimi. Yaani utampa nani mwingine?
Namba zinaongea.
Yaani nani mwingine utampa kama mashindano sio tu namba. Hizo assist za offside hizo jamani, ndio timu nafasi ya 7. Hivi ndio inaongea nafasi ya 12.
Sasa ndo
Assist kapigwa mtu na Azam.
Wanaenda hapo kwenye ushindani sasa.
Ndio nakwambia mechi na Azam, mechi dume. Starboy kageuka kachukua hapa kampa Dube. Ya pili kampa Dube, Dube kampa Max Kamba.
Hamtashangazwa na kuona award inaenda sehemu nyingine.
Itatushangaza kama ataibuka, yani bila kujalisha nini inatokea kesho. MVP wa hii tournament ni Allan Starboy Okello. Top scorer ni Prince Mpumelelo Dube. Hakuna discussion.
Ali
Ila mwisho, na kama jamani, naombeni na nyie waambieni kama wana orodha ya waamuzi nzuri wawasilishe kwa kamati hapa ya waamuzi tafadhali.
Moja nayo.
Kama Ahmed anaona taa kile kitambi kishapungua na anaweza kukimbia dakika 90, awai filimbi mapema.
Nyie hamna wasi.
Sisi hatuna kabisa, yani sisi wewe ili hivi je, si muona kidogo training watu wamenuna wote.
Ali, Ali,
Yes, mechi tunaitaka hii.
Wanasema hata zile video za leo watazitumia kesho, hizi ambazo kwa wakati unakuja Zanzibar.
Zipi?
Unafanya manchonjo yani Peleka peleka
Hizo kuna cheza hizo.
Wazitumie eti mechi ikiisha.
baada ya mechi.
Mechi kisha waambie nitawatumia hizo. Nitawatumia hizo. Hizo nitawatumia.
Utawapa mwenyewe.
Ambie semaji katoka Katari atashare na nyinyi hizo.
Asante.
Sawa. Nimeenda kuna makachu.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.